Salma, Glory, nimewaita hapa kuna kitu nataka niwaambie. Kabla sijawaambia, kazi yenyewe inahitaji umakini na ujasiri.
Ndiyo mkuu, wewe tuambie kama ni kazi gani, sisi tuko tayari.
Na tukutoe wasiwasi, kazi yako tutaifanya kwa umakini wa hali ya juu.
Safi sana. Nawaamini, ndio maana nimewaita. Kazi yenyewe ni ya mkoba. Unatakiwa ufike haraka iwezekanavyo kwa mhusika.
Sawa mkuu.
Safi sana, ndio maana nawaamini. Kazi yenyewe ndio hii hapa. Fanyeni haraka sana iwezekanavyo.
Sawa mkuu.
Safi sana. Nawaaminia, ndio maana nikawatuma.
Kwa jina la Baba Mtakatifu.
Msituogope, kuna kazi tunataka tuwapatie.
Jamani, jamanini, nini tena?
Tafadhali njooni.
We, mimi siji huko.
Kaeni kwa kutulia, punguzeni utoto.
Ninyi watoto wa chai, mnataka nini?
Kuna huu mkoba, tunahitaji umpelekee Zumba kwa haraka iwezekanavyo.
Na hii ni amri, sio ombi.
Mbona msimpelekee wenyewe? Ama ni kitu gani kilichowashinda? Ama mna mkono?
Tumesema hii ni amri, sio ombi.
Gloria, Salma, kwa nini mmeuvunja uaminifu? Maana niliwaamini sana. Kazi yangu mmeifanya kizembe.
Hapana mkuu, mbona kazi tumeifanya kwa uaminifu wa hali ya juu.
Hivi sasa mkoba utakuwa umemfikia muhusika.
Nasemaje? Eti mkoba umemfikia muhusika. Hamjui mlichokifanya ni hatari sana.
Hatari ipi mkuu? Wakati ile tuliona ndo njia sahihi ya kumfikia muhusika.
Mkuu, sisi hatuoni hatari yoyote. Sababu naona mpaka saa hii kazi ishakamilika.
Kazi imeshakamilika. Sasa ndo kazi inaanza mwanzo. Hamjui mlichokifanya chaweza leta madhara. Hamjui hicho. Fanya kazi kizembezembe, kisha kazi imekamilika. Hamjui nyinyi mlichokifanya. Mwajisaulisha saulisha. Sasa nawatuma mwende mkafuatilia mkoba. Nyinyi kafanyeni kazi yenu kama ile iliyowatuma ya kizembezembe. Mlete hatari juu ya hatari.
Sawa mkuu.
Tumekuelewa mkuu. Amri yako ni sheria kwetu.
Nendeni sasa.
Sema moja, mbili, tatu, tunaondoka.
Gloria, sasa ulikuwa tunajua mkoba uko pale na tumeukosa, utakuwa uko wapi?
Mimi hata sijui, sababu nimeingia kila pahali nikatafuta mkoba na nimeukosa.
Sasa tunafanyaje? Unakumbuka maneno ya mwisho ya mkuu aliyosema?
Ndiyo nakumbuka. Itabidi tufanye haraka iwezekanavyo kupata huu mkoba kabla mkuu hajafahamu hili.
Itabidi tufanye haraka sana. Tuondoke.
Sikwambie shosti, vile vitoto vya kule viwili ni vichawi kama nini, vatavатishia.
Ah, makweli lisemalo lipo. Mimi nimesikia sikia, kumbe ukweli.
Shoga yangu, kama ulivyowasikia ndo hayo basi. Hakuna cha nini wala nini. Vile vitoto vya pale vidogo, lakini we taja na mwenyewe mwenzako nilikandwa, yani kandamizwa, yani basi haya.
Ah, shoga yangu antia wasiwasi wewe. Na venye naishi peke yangu hapa hata ushantia uoga sasa. Ikibidi nikilala basi ni wewe.
Lazima uwe na wasiwasi, maana ukipita 18 zao, hey, hutoboi.
Ah, shoga yangu ushantia uoga. Yaani umenitia uoga, umenitia uoga haswa nakwambia.
Haya shoga yangu, habari ndio hiyo.
Ha? Unaombea, una mdomo. Wawashwa? Wawashwa? Kwa nini yako sio mchawi? Wakaambia watoto watu wachawi. Wewe vya kuhusu nini kama sio wachawi? Alafu wewe umenizidia. Tuonyeshana.
Koma mtoto. Ulisikia uko wetu na wachawi? Koma kisha ukomae kama ulivyokoma kwenye titi la mamako. Nyoko mwana Isaya uliokosa haya.
Eh? Mimi ni Isaya, wanengeneka tu. Tutakutana. Bado tuko. Sasa milima tutakutana.
Haya maisha ndugu yangu, haya maisha kila siku kukimbizana na watoto wadogo. Ha? Itesha lini lakini shida ndugu yangu?
Hata sijui ndugu yangu, maana naona kila siku twasumbuliwa na vile vitoto vinaonekana vinajua uchawi, vimebobea.
Da. Ama lakini unaonaje hii tulipeleke kwa mganga ndugu yangu?
Sasa unafahamu mganga yupi hapa kijijini?
Da. Kuna mganga fulani hivi. Nilichukua namba kwenye simu yako, Kuna hemu angalia kwenye simu yako.
Asa hiyo.
Nini?
Jaribu kumpigia, jaribu kumpigia.
Niangalie kama niko na credit. Ah, bwana mganga. Habari lakini. Tulikuwa tuko na shida, sasa tunahitaji mganga. Sijui kama uko na wapi. Au uko chini huko? Nakujua huko. Sawa.
Hakuna kuchelewesha muda.
Ngoja, amekwambia ni wapi? Kule chini karibu na beach huku. So, sijui kama upate ile njia ya kushuka hivi chini.
Oh, nishamfahamu. Usipoteze muda, nishamfahamu.
Baraka, nimekuita hapa na maana moja peke yake.
Ndiyo mkuu, ndio maana nimeitikia wito.
Kwa nini unashindwa kutimiza majukumu yako? Ama unaona nimekupatia nguvu kimchezo mchezo tu? Unashindwa kukaza, mtoto wa kiume. Kaza mtoto.
I never mind. Umenipa nguvu za bure, lazima nijigambe. Mtaani wote wananitambua kwamba mimi ni nani.
Wacha kelele Baraka. Nguvu nilizokupa si za mchezo. Hakuna ambaye nimempatia nguvu zaidi yako katika hawa wawili unaowaona. Hivyo basi unapaswa uzingatie, yaani ulifanyie kazi.
Nguvu nilizokupa si za kiholela. Ulitumwa unipe. Kati ya sisi sote hukuwaona kanona mimi. Lazima nijigambe na kuheshimu kwa sababu wewe ni mkubwa. Lakini sidhani kama nifikia hata robo wewe. Yaani wewe bado nakuona mtoto mtoto, hujai hata hapa ndani hapa.
Baraka, umekuwa mkubwa sasa. Naona umesahau nilikuwa nikikuosha mavi kipindi huko mtoto sana. Yaani nimekulea mwenyewe, sasa unataka kunipanda kichwani. Baraka, umeyakanyaga.
Mkuu, kama kuna lengine lenye umenitia ni bora uniambie, maana tulikofikia tavunjiana heshima.
Nimekuelewa kijana. Salma, kuna msichana mmoja ananizuzua akili yangu, yaani nimemnyamazia kwa muda mrefu, lakini anataka kunipanda kichwani. Binti mwenyewe ni mbea, na hiyo kazi nataka nikupe wewe. Nataka tumle nyama katika hichi kilinge.
Nimekuelewa mkuu, kazi yako nitaitimiza.
Gloria, wewe ni binti mchangamfu, lakini kwa muda mrefu sasa haujatoa sadaka. Umezoea kula tu nyama za wenzako na mchele mkavu. Raundi hii tunataka nyama.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Maana naona kuna kababa kengine pale nyumbani kananengeneka kuniambia mimi ni mchawi, nitakaonyesha.
Sawa, sema 1, 2, 3.